Fahamu kuhusu fimbo ya Mwalimu Nyerere. Watu wengi waliobahatika kumuona aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere walikuwa wanamuona akiwa na fimbo ndogo mkononi. Kwanza ifahamike kwamba Mwalimu Nyerere hakuwa na fimbo moja, alikuwa na fimbo nne ambazo zote wakati wa kutoka nyumbani kwake alikuwa akichagua mojawapo. Watanzania na dhana ya miujiza ndani ya fimbo yake hii imekaaje? Watanzania wengi huharakisha majumuisho kuhusu nguvu za giza au ushirikina. Wengi walipata kusema yafuatayo: Nyerere alisahau fimbo yake, wakajaribu kuiba, lakini ikawa nzito, hakuna aliyeweza kunyanyua mpaka alipokuja yeye mwenyewe. Wengine wakasema kuwa fimbo ilimwezesha kumtabiria ya mbeleni, lakini haikuwa kweli, hakuna kweli hata kidogo. Kwa nini alitaka kushika fimbo? Jibu ni kwamba mkewe Maria Nyerere anasema hapo awali Mwalimu Nyerere alikuwa anavuta sana sigara. Mama Maria anasema mume wangu alikuwa na fimbo nne, nyingine alinunua, nyingine alipewa kama zawadi. Lengo la kutembea na fimbo hiyo ilitokana na nia yake ya kuacha kuvuta sigara. Alipotaka kuacha alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha. Maria Nyerere alinukuliwa akisema hivi: kila mtu anajua kuwa mvuta sigara yoyote anakuwa addicted, akiacha anakuwa nervous, hasa akiona watu au akiwa anataka kuongea jambo mbele ya watu. Hivyo basi, baada ya Nyerere kushauriwa kuacha kuvuta sigara, aliamua kuwa na kitu cha kushika mkononi anapotaka kuongea na watu au kufanya jambo. Madaktari wanaelewa hilo. Getrude Mongella alisema mwalimu alimwambia kuwa alikuwa so nervous kutokana na kuacha kuvuta sigara. Hivyo hali hiyo ilimpelekea kuwa muoga hata mbele ya watu. Kilichomsaidia akishika fimbo anakuwa kawaida. Chunguza hotuba zake nyingi mpaka ashikilie kwa nguvu fimbo yake, alisema Mongella. Hivyo basi kuwa hakukuwa na uchawi wala miujiza yoyote katika fimbo ile. Iko hivyo katika fakti zenye ukweli. Mimi naitwa Ngangambe. Asante na kwaheri. Bye bye.